Bongo mwanangu, kupiga simu kwao, tukapata mawasiliano ya familia ya yule marehemu. Basi yule familia ya yule marehemu, wale watu mwanangu, si ndio wakasusa, kisa mimi nimetoa hela afu sitaki kuchukua uwenyekiti, yani mimi ndo niwe mwenyekiti yani wa wale wa Bongo.
Mm.
Wakaisusa ile maiti kichaa. Siku hiyo tumeenda mochwari, niko nashangaa wenzangu nini tumeenda pale, naambia bwana wewe, faili la ndugu yenu tushalipata, njoo mtambue ndugu yenu. Kweli tukaingia mochwari kule, tukawatafungua draw, maana kule kuna mifuko hivi, unaviswa ndani ya mfuko afu unakuwa unazipu mbele hivi tap kama jaketi.
Mm. Mm.
Tukawa tunafunguliwa ile mifuko ya mili, nafunguliwa mfuko na mtambua ndugu yetu. Kweli tulipomtambua ndugu yetu anaitwa Omari, kwao ilikuwa Keko. Basi sasa mimi ndo nilikuwa na simu naongea na familia, naongea na mama yake Bongo. Mama yake ananiambia, da baba, kama hela haitoshi basi zika huko huko tu babangu, mimi ile nishakupa gate pass mwanangu, mzike tu huko huko, ita Waislamu nini mzike, kama hela haitoshi. Kama mama, si hapa tupo wabongo wachache tu, afu katika wabongo wote yani mimi ndo kidogo nilio naijiweza, ambayo ndo nilotoa mzigo mwingi mama. Randi 3,000 ni nyingi, umeona bwana. Mimi kidogo ndo nilotoa mzigo mwingi, afu isitoshe sasa hapa sisi tupo wabongo na hata hatufiki wabongo 15 20 hatufiki. Mama inakuwaje? Mama ikabidi aongee na wajomba wa nini. Huku Bongo wameweka maturubai Keko hapo toroli. Wameweka maturubai hapo, mwanetu anaitwa Omari.
Mm.
Keko toroli hapo mwanangu. Mungu amlaze marehemu pema peponi, amin mwanangu.
Amen.
Mungu amlaze mwanangu marehemu rafiki yangu. Basi mama yake ananiambia, baba, mimi nimekuruhusu kwa ridhaa yangu, mimi ndo nimemzaa huyo Omari, na kweli ikabidi nimpigie picha mama improve, kweli ndo yule mwanae.
Mm.
Nikaipiga picha maiti shehe wangu tap kule kule monchwali mwanangu, afu pale pale nikamtumia mama kwenye WhatsApp. Mama yuko msibani mwanangu, tunaongea video hivi mwanangu, ndio nimeziona baba. Mama analia, mama ikabidi baba ita mashehe na mtafute ustazi mstiri ndugu yako. Akamwambia basi usijali mama. Mimi ikabidi ni stand ile maiti. Oya, nimetoka mule monchwali, ikabidi nitoke nje niende msikitini shehe wangu. Nimeenda kwenye msikiti pale pale town, kwenye kitauni chao kile kimji kile.
Mm.
Baada ya swala ile ya zuhuri imeisha, zuhuri si ndo saa 7.
Mm.
Baada ya swala ile imeisha saa 7, ikabidi ninyoshe kidole, bwana, ndugu zangu Waislamu, sorry. Don't go my brother please man, I will talk to them. Nataka kuongeeni na wote wale Waislamu, mmenielewa bwana.
Mm.
Nikamwambia bwana, ndugu zangu Waislamu, nikamwambia bwana, my name is Saidi, jina langu la Kiislamu, so nahitaji, I need help my brother. So we was here, me and my brother, nilikuwa mimi na rafiki yangu, so we used to survive together here. So my brother, he was sick with HIV, so now, so they say he was sick in HIV, so now until he dies, so I don't have money to send the body home, so can you help me to bury him here? The shehe akainua kidole, shehe yule imamu wa msikiti yeye akainua kidole, akaniuliza tena kwa Kiingereza, You are you from, where are you from?
Mm. Hapa msikiti yani. Mm.
Nikamwambia, ah, I'm from Tanzania. Oh, you from Tanzania, eh? Are you a Muslim really? Nikamwambia, yeah, my name is Saidi Bilali. I really Muslim. Are you sure, eh? So where is your name, your brother, the one he passed away? Oh, Omari. Oh, the one he passed away is Omari. Nikamwambia jina la marehemu aliyokufa nani?
Omari.
Omari.
Mm.
Amekufa hospitali gani? Nikamtajia jina la ile hospitali.
Mm.
Ah, sasa sikiliza. Okay, so we gonna help you my brother. So what about their parents? Vipi kuhusu familia yake?
Mm.
Nikamwambia no, their parents, they say you must need to bury him here because they don't have money to send the body. So you can bury them here too, it's fine. So because we are Muslim, everywhere you go and everywhere you die you can bury here. Yani popote uendapo, hata popote utakapokufa unazikwa tu.
Mm. Uzikwe. Mm.
Yes, unajua zile.
Mm.
Yeah, wherever, so everywhere you go, everywhere you die, we don't care, you must bury him down. Shehe akasikitika sana, akaniambia wewe binafsi what do you like? Nikamwambia mimi binafsi I like to the body to send home, but because the money and I'm a foreigner here, so I don't have money to send the body home, so it's easy to can bury him here, it's fine. Basi nikamwambia mimi mwenyewe pendekezo langu nilikuwa ni tukazikiwe nyumbani.
Ni nyumbani kwenda kuzikwa.
Hata mimi mwenyewe nikifa hapa kesho, nahitaji bodi yangu isafirishwe iende kuzikwa kwenye ardhi ya kwetu. Umeona bwana? Shehe akasema basi inshallah nahitaji Mchango upitike sasa hivi, ikanunulike sanda, ndugu zetu Waislamu. Hapo hajatoka mtu hapo baada ya swala hiyo saa 7 hiyo. Hajatoka mtu, ikabidi kifunuliwe kile kibubu, kuna kama kisanduku cha sadaka kile. Kikafunuliwa kile kibubu kile, inabidi bwana sasa hivi hapa ianze sadaka sasa hivi, na sasa hivi hapa tunatoka tunakwenda monchwali kwenda kuhakikisha mwili na nini, tushughulikie process zote. Saa 10 tunaenda kumstiri ndugu yetu. Nikamwambia shehe, nitashukuru sana, thank you very much shehe, yule imamu. Basi hapo sasa ikabidi nitoke nje tena nimpigie mama, nikamwambia bwana mama, bongo hiyo sasa, mama marehemu.
Mama marehemu, mama Omari.
mama Mama bwana, da nimempata shehe hapa nini, sema itabidi uvute muda kidogo, tutamzika ndugu yetu saa 10 tukishamaliza tena kuswali. Umeona? Sema tutaanza process nini za kwenda kuchukua mwili monchwali na nini kila kitu. Basi baba usijali, basi kila hatua naenda unaende unanijulisha mwanangu. Mimi huku naweka bando la kutosha mwanangu, imadi tuwe live. Unajua zile mimi naweka bando la kutosha mwanangu. Kweli mama huku sijui akaweka bando la bei gani, basi tukawa tupo video call live, unaona? Unajua zile toka tumeingia kule monchwali mwanangu, ndo first time mwanangu nambeba mwanangu Omi, askari wangu, nambeba mwanangu Omi namweka kwenye kitanda mwanangu Omari, muona anaoshwa
Sasa na zile hela ambazo mzochanga sasa ilikuwaje zile?
Pale msikitini.
Zile za kwenu zile ambazo mlichanga watu mkachanganyishana.
Subiri sasa huko si ndo nakuja. Sasa hela zile hela tumechanga afu nikagewa mimi, hela bado ninazo mimi unajua. Na wale maomboi wakanisusia. Maomboi nini wakawa wamenisusia. Kila kitu wamenisusia. Basi mwanetu kila mmoja akawa anajifanya yuko busy. Si unajua zile. Nikaona baridi poa. Mimi hela sasa nikawa ninazo mimi. Basi kuna kule msikitini pia ikachangishwa dosho, ikachangishwa dosho, si unajua zile. Wakaanza process zote. Bwana Waislamu walinipatagi, you know? Wewe Waislamu wale Cape Town bwana, Waislamu kuna Waislamu kweli, achana na miji mingine yote. Yani kule kuna makaladi wale real real Muslim. Yeah. Basi mwanangu wamenipa tagi la kibabe, yani ile pale tagi life kweli yani. Kweli mwanangu tukaenda pale harakati zote nini, mimi nikawa nachukua video nini na mnaongea na mama Bongo huku, mama ndio tuko monchwali hapa mama, unamuona mwanao shehe yule alivyokuwa anamuosha, nikamuonyesha sema kipande hichi kidogo nikawa simuonyeshi mama, nikamuonyesha sura tu, unajua zile mama ndio huyu mwanao. Basi baba, basi niko na mjomba wake, niko na mjomba mtu wao huko ana simu wanatuangalia na si kule tuna simu, unajua zile. Basi kawa naongea na bi mkubwa, naongea na bi mkubwa kila hatua mwanetu, tukamstiri vizuri, si unajua zile mwanetu, tukamvisha sanda kila kitu mwanetu, si unajua zile mwanetu Omari, rest in peace mwanangu. Da, basi tumetoka pale tukabidi tutoke na mwili tukaenda nao hadi msikitini, tukamstiri msikitini pale mpaka azana saa 10 imelia, si unajua zile saa 10 imelia, watu tukaswali, tumeweza kuswali, tukamswalia maiti pale. Baada ya kumswalia maiti tukaenda tukanunua kaburi pale, wakachimba kuchimba kila kitu, tukamstiri yule dogo yule. Yule dogo sasa pale tumemstiri pale yule dogo, bifu sasa huku likawa limezidi kuchochea. Limechochea vipi bifu? Yule janki yule ambaye aliniletea mimi wazee akawa kamaidi, hakutegemea kwanza kama mimi ile show ningeweza, ila sasa kanitengenezea bifu vipi? Oh, kwa nini umechukua maamuzi ya kuzika bila kutoa taarifa kwa wabongo? Umeona ndombo alioniletea yule kichaa? Au kama ufanye maamuzi ya peke yako, wakati sisi wabongo kama wabongo tuna misafu yetu na tuna mikataba yetu na nini. Na mimi nikamuuliza swali moja, kwani si tulichangisha hela wote na kikao cha mwisho si ndio hichi ambacho nyinyi mlinichagua mimi kuwa mwenyekiti na nilivyokataa ndio mkanisusia kila kitu? Sasa mimi nilitaka nifanye nini? Alafu isitoshe mimi mtoto wa Kiislamu siwezi nikamtambuka Muislamu mwenzangu nikamwacha nisimstiri. Mimi Muislamu mwenzangu hata wewe au nani akifa lazima nimstiri popote pale. Si umenielewa? Siwezi kwenda kufanya mambo yangu ili huku nisimstiri Muislamu mwenzangu. Wanataka wakastiriwe na wale makafiri. I don't do that my brother. Siwezi kufanya kitu kama hicho, umeona bwana. Ah, basi mwanetu sema ile kama hivi baridi, wewe si unajifanya unaweza yeye baridi mwanetu. Basi poa sema yeye umeenda longi mwanetu. Nikamwambia nimeenda longi, nikamwambia kwani unasemaje mwanetu? Si unajua zile. Afu usitaki kunitibua kwa sababu pale tena nisha change. Umeona nimeshabadilika. Nikamwambia Mwanetu, kwani wewe unasemaje? Bado nipo kwenye motivation fulani ya niko kwenye msiba bado, afu bado pia nina changamoto zangu mwenyewe za golini pale golini kwangu na mikiki mikiki ya wazee wazee na nini, sometime ile natolewa tolewa macho na sura sura za ajabu ajabu, bado tu na wewe pia unakuja unaniconfuse. Nikamwambia mwanangu nimepagawa, alafu huko kwenyewe nilikotoka huko nimeacha minoma ile ile, yani sitakiwi hata kukanyaga huko, sijui umenielewa?
Ndombolo kama zote yani.
Yani ndombolo huko kama zote yani. Sasa na huku naye nafika naye tena unaniletea ndombolo. Nikamwambia Uche, huyu bwana atatufanya tuondoke hichi kijiji hata tusimalize mwaka. Huyu hapa, huyu atafanya tusimalize mwaka huyu. Namwambia mwanangu Uche, kwa sababu michongo anaoniletea ukichaa, afu ni omboi sasa, ni Mtanzania mwenzangu, michongo anaoniletea hii au kama mimi huyu atafanya nini, atakuja kunihamisha kweli. Nikamuuliza swali, wewe mara ya mwisho kuongea na familia ya marehemu ni lini? Wakati wao familia ya marehemu hajaongea naye, yeye anajifanya ile si tu kuniwekea ile ukauzibe na mtima nyongo roho mbaya, nionekane mimi snitch nuksi na nini, kwamba nimepigilia hela zingine nimemzika tu Omi kiujanja ujanja tu basi, lakini hela ilikuwa inatosha tu ya kumsafirisha.
Mm. Mm.
Wewe bifu lile mwanangu likaenda mwanangu, sio mtoto kapiga mpaka picha yangu mwanangu, kaituma mpaka Cape Town bwana, huyu hapa kala hela za marehemu,
Mm. Kwenye mitandao sasa, kwenye WhatsApp, kwenye magrupu,
kaituma mpaka Cape Town kone kaituma mwanangu oya ukichaa kala hela za marehemu mwanangu ana kesi, sijui unanielewa, kakimbia na hela za marehemu sijui nini, ana kesi. Bwana, mi first time nakuja kuona ile clip au sio, kuna post yangu first time nakuja kuiona.
post yako yani.
Tena aliiona Uche ndio akaja kuniambia mimi, akaniambia hebu nisomee hapa, wameandika kwa lugha yenu ya Kiswahili, afu na picha yako vipi kwanza? Ndio naiangalia naiona, oya ukichaa nini ile, unajua zile kakimbia na hela marehemu nini, unajua zile, kwa ana kesi kibaharia yani bwana, ni pale pale yani.
Mm.
Kwanza nikampigia simu, kuna mwamba mmoja anaitwa Mbashiri, ni mwenyekiti wa Tanzania hapa hapa Jobegi hapa Jozi hapa pale Jozi.
Mm. Mm.
Sasa yule Bashiri huyu ndo Jozi yote ile kukachaini sijui wapi wapi, yule Bashiri ndo mjo yani ndo yani kama ndo balozi wao yani anawastandia, you know.
Mm. Mm.
Basi sasa yule Bashiri nilipompigia simu nikamwambia Bashiri, vipi kwanza shwari inakuwaje fresh? Oya, kuna clip moja umeisikia hapo bwana, kuna kichaa mmoja hapo yeye hajajua hapa kama anaongea na mwenyewe wewe muhusika. Kuna udogo hapo nasikia akachukua hela za marehemu huko kwenye kijiji gani huko, si unajua zile Kuna hicho kijiji huko kuna dogo mmoja akachukua hela za marehemu mwanangu kajichenga, umemuona unamjua udogo ya?
Mm.
Akamwambia huyu hapa si yule Tyreese yule namjua. Dogo mwenyewe naye kavurugwa vurugwa yule dakika mbili mbele yule, au sasa hivi gari itakuwa limewaka nini? Lakini yule si aliachaga madawa akawa yani kuna discussion kwamba yule si alikuwa bado anavuta, yule mbona kaacha, unajua zile lakini kama alikuwa anavuta basi atakuwa kapiga kweli, au kama kwa stop basi ikawa ndio hivyo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilipompigia simu yule mwamba yule akaniambia, nikamwambia bwana sikiliza, mimi mwana nilikuwa nakwambia kitu kimoja, nahitaji umpigie yule balozi wa huku Cape Town au na wa Pretoria, kwa sababu mimi nitahitaji baadaye niende kuchukua karatasi ya kuja Bongo. Sijui umenisoma, nitahitaji niende kuchukua karatasi ya kuja Bongo, ila sasa sihitaji nifike pale nije nikute tena ndombolo kama hizo, mixer picha yangu ukutani pale, si unajua zile zesheni kama hizo hapo spendi.
Mm. Mm.
Alafu mimi nataka nikicharazie na serikali hii hapa ya hapa hapa, sio mpaka serikali yangu tena muwe mnanitafuta, sio kweli.